Kama nilivyokueleza mwanangu.
Ndiyo mama.
Hii kazi inahitaji wito.
Sawa.
Tutapokea wagonjwa wa kila aina. Wengine vichaa, wengine hawaeleweki, lakini kwa sababu tushachagua, hii ndio kazi yetu, lazima mwanangu ufanye kwa moyo.
Nimekuelewa mama.
Na zile dawa nilizokuelekeza uzisage, ushazisaga?
Nishazisaga.
Sasa hivi nitakufundisha kwenda polini kutafuta miti.
Sawa.
Sawa Mtema?
Sawa.
Kwa nini nimekuchagua wewe mwanangu?
Sijajua.
Wewe una nini wewe?
Matutu.
Sasa Matutu yeye leo amekuwa wa kukutisha paka utoke huko mbio. Si rafiki yako huyo wewe?
Matutu mama.
Si utulie sasa unielekeze. Kafanya nini Matutu?
Matutu mama amepotea katika mazingira ya utatanishi. Tukiwa tunaenda kuchota maji.
Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Imekuwaje?
Mbona mama anatutisha huyu?
Hivi unaweza ukamuelewa ndugu yako anachokizungumza? Acha mawenge basi, nielekeze imekuwaje?
Tukiwa tunaenda kuchota maji.
Tulia. Tulia unielekeze kwa kituo.
Ghafla tu akatoweka, alafu akarudi katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Sio katika sisi. Yaani sio binadamu wa kawaida kama sisi. Kuna siku nilikuja nikakwambia nahitaji kumpoteza Matutu.
Kwa hiyo
ukanikatalia. Ila samahani sana kwa sababu kuna siku nyingine niliona unamuelekeza dada namna gani ya kufanya tiba. Ikafika sehemu ukamuonesha namna gani unaweza ukamua mtu. Mimi
bado sijakuelewa mwanangu. Kimetokea kitu gani? Sawa, uliniomba nikuonyeshe dawa ya kuua, lakini nilikukatalia mwanangu. Umefanya nini?
Nilienda kufanya kwa kujaribu, lakini sikuweza kuamini kama hichi kinaweza kuwa kweli.
Kwa hiyo umechukua yale niliokuwa nafundisha dada ukayabeba wewe ukaenda kuyafanya kwa Matutu. Kuna mtu ambaye anafanya vitu kwa kujaribu. Na kwa nini sijawahi kukufundisha kitu chochote? Kwa sababu nakujua vizuri wewe. Nakujua wewe ubongo wako umetawaliwa na hasira. Huwezi kufanya kitu chochote. Kwa nini nimemfundisha ndugu yako? Hivi vitu havitakagi hasira we mpuuzi wewe. Haya sasa mwanangu, hii vita ulioenda kuianzisha, unaweza ukaimaliza wewe? Eh? Kwa nini unakurupuka? Kwa nini ulikuja kufanya maamuzi ambayo mimi sijawahi kukuelekeza kitu chochote? Matutu ataenda kusababisha matatizo kwenye hiki kijiji chetu. Matutu tayari kashabadilika kawa mtu wa tofauti. Elewa kwamba yeye hatohangaika na wewe wala na mwingine na mwingine. Ina maana atakuja kuchafua hali ya hewa ya hapa kote. Je, utaenda kusababisha familia nyingine zisizokuwa na hatia kwenda kukaa sehemu za kujificha kwa ajili ya kumwogopa mtu mmoja? Unaweza kunieleza, unaweza ukasababisha Matutu awe ni mtu mwingine, asiwe na madhara na kila mtu? Naongea na wewe.
Mama, mimi nadhani tungeangalia namna gani unaweza ukanisaidia mama. Huu mtihani si uwezi tena kuubeba mpaka hapo ulipofikia.
Nini mama, nini? Mbona sikuelewi wewe una matatizo gani? Niambie tatizo gani? Niseme mama. Nini tatizo? Yangu na nini? Mbona unalia? Nini mamangu?
Kapotea.
Kapotea, kapotelea wapi?
Kapotea kisimani, tulikuwa tunachota maji Matutu.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya Sio naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, eh. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we?
Babako kekwe, babako muni, babako nakutare Arisha, Arisha babako, oh babako muni, okekwe, kakako Matutu okekwe, Arisha baba muni, nakutare tukesha muni mina. Kakako nakutare Arisha, Matutu okekwe, kakako nakutare Arisha.
Mwadadu, mimi siwezi kuishi bila Matutu. Ninaomba mwambie mama yako anisaidie kuhusu Matutu. Naomba mwambie mama yako anisaidie jamani, nateseka, naumia.
Tuda, hili jambo limeshakuwa kubwa sasa. Nafsi yangu imekuwa inanisuta kila dakika zinavyozidi kuendelea. Najiona mkosefu.
Mwadadu, unataka kuniambia mama yako hawezi kufanya kitu kwa ajili ya Matutu? Mbona mama yako ni mtu mzuri, nasikia anasifika hapa kijijini kwetu. Ina maana hawezi kunisaidia kunirudishia Matutu wangu? Mwadadu, please nisaidie, naumia.
Tuda.
Mwadadu, please usiseme hivyo. Nisaidie jamani.
Tuda, kama ambavyo wewe hapo unashindwa kuamini kama mama yangu anaweza kumrudisha Matutu, basi na mimi nipo kwenye swali hilo hilo. Sema tu kwa sababu mimi ni mwanaume nimepewa hiki najikaza, lakini nafsi yangu inanisuta. Machozi yako yanadhihirisha ni upendo uliojaa moyoni mwako juu ya Matutu. Lakini kwa muda huu ambao tunaongea hapo, Matutu hayupo. Moyo wangu una msiba mkubwa sana kuliko huo wa kwako.
Usiseme hivyo.
Huu msaada hata kama mama Mwadadi atautoa, sio msaada wa kwako peke yako, ni msaada wa kijiji kizima. Ila mimi ndo ninayeteseka zaidi. Mtazama, naishi kama mnyama, sina amani, sina furaha.
Sasa Mwadadu, mimi nifanye nini? Kama wewe ni rafiki yake Matutu unashindwa kunisaidia, mimi nikaombe wapi msaada? Mwadadu,
Hem, nisikilize
kama nilivyokuambia awali, siwezi kuishi bila Matutu, bora nife na mimi kuliko kumkosa. Nirudishe mpenzi wangu jamani.
Tuda, hili jambo limeshakuwa gumu. Nimeshaongea na mama Mwadadi zaidi ya mara moja, na sidhani kama linaweza kuwezekana. Watakiwa uwe umuelewa.
Nini?
Maisha yangu mimi sasa hivi hayana amani.
Mwadadu, Mwadadu nisaidie jamani, Matutu. Nifanye nini mimi?
Wasema nina shida ya kurira, basi ninokuanira nolomba shauri Matutu. Milimu yala baba yala tata yala iyo nolomba nsaidira kanshora Matutu wane. E Mulungu, sina dakika la bila yetoko nolomba nsaidira. Milimu yala iyo yala tata saidire jamani, na swadaka neno tola. Milimo ya upande kulume na kunyoso vuvusi saidire. Saidire jamani. Nolomba saidira nabikira mikono mbele yanyu. Nolomba saidira.
Tuda, Tuda, hicho unachokifanya usirudie. Ikitokea unakiuka navyovisema, nitakuua, nitakuua.
Tema mwanangu, mie delo nakusigila. Uno ni mviko wa kwa nyokwe na kwa iso. Kwa iso niko kwa wabena, mna kwa nyokwe kuno kwa wazigula. Hivyo lazima widamanye inofika. Na kutuma wita ukaidamanye ino ndima mwanangu. Hivyo nakusigila. Ukaita hadi usikuchelewa. Ino nkome ntozize ino niyo silaha yako. Ukaona mapambano kuyashindwa, basi amrisha nkome ino ize ikusaidile. Mie ino hili si kutoka kwa tate na delo mie nakusigila weye. Mwanangu, mie nakukabidhi ino mizimu yose ikakulinde. Haya kaila kaila kaila, haya haya haya, guluka uwahi na uje uniletele manyungu haya.
Wate kuno tuchokele kijiji kizima, kila siku vanu vakuvembela veve ng'ani. Kwa sababu gani? Hume kuno tukuwene hume, tuchokele kila siku mkutuhavila ume ume.